Yesu asifiwe. Hebu wangapi wana amani asubuhi ya leo? Nyanyua mikono yako juu namna hii. Halafu punga namna hiyo, punga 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 namna hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu wa mahali hapa. Naitwa Joshua Mwakabela, natokea mkoani Mbeya. Haleluya. Nimshukuru sana mama yangu Mgeta kwa mwaliko wake mkubwa kabisa aliyoweza kunipa. Mungu akubariki sana mamangu, ubarikiwe sana na Bwana. Mungu akubariki sana. Rosi Mgeta, asante sana, Mungu akubariki sana. Jamani, naomba tumpigie mama makofi mengi mengi kwa kuweza kuwawakilisha Mlima wa Moto, kuweza kunialika mahali hapa. Haleluya. Ndoto zangu katika nilivyoanza huduma ya uimbaji, ndoto yangu kubwa kabisa ni kukanyaga madhabahu ambayo kila aliyekanyaga madhabahu hii amekwenda viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo wakati nimepigiwa na simu na mamangu, kwa kweli nilitetemeka sana, nikasema hivi, hii inawezekana? Wakati niko Mbeya, nilikuwa nimeshatoka huku Dar es Salaam kufanya huduma, nilikuwa nimefika Mbeya naendelea na shughuli zangu. Sasa nashangaa simu inaita, mama anasema nakuomba kanisani Jumapili uwepo. Nikasema mama, nilikuwepo huko ila nimerudi Mbeya, ila nikasema kwa kuwa amenipigia simu na kukanyaga madhabahu hii ni muujiza, nikasema mama, nitakuja kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kweli Mungu awabariki sana, lakini pia niwape pole sana kwa msiba mama yetu mpendwa. Poleni sana kanisa la Mlima wa Moto, lakini pia ongeleni sana kwa ushindi, kwa sababu hata mama yetu alivyotangulia mbele za haki amkuacha kukanyaga madhabahu hii. Haleluya. Hapo inawakilisha kwamba mnayemtumikia mnamjua kwamba ni nani, ni Yesu Kristo ambaye atazidi kutenda makuu katika maisha yenu. Amen. Lakini naomba niende moja kwa moja kwenye kuimba. Nimesema naitwa Joshua Mwakabela, niende moja kwa moja kwenye kuimba. Tunataka tukaimbe wimbo mmoja unasema kwenye nyumba ya Mungu hatutoki bure. Haleluya. Sijui unataka Mungu akufanyie nini. Umekuja na huzuni siku ya leo, umekuja umekwazika, umekuja unataka baraka. Amini kila kitu utakipata hapa hapa kwenye nyumba ya Mungu, huwezi ukatoka bure. Amen. Asante. Basi naomba studio niwekee wimbo mmoja unasema hatutoki bure kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Ukiweza kusimama, unaweza ukasimama tukaimba pamoja. Haleluya. Yes. Ukiweza kusimama tukasema hatutoki bure mahali hapa. Haleluya. Leo naona uwepo na nguvu za Mungu mahali hapa kwenye ibada, na tena utarajie kwa wewe unayeumwa leo utapona tu,
tena utarajie wewe uliye na shida zitafunguliwa. Hata kama umekuja na mateso, hata kama umekuja na magonjwa, hata kama umekuja una shida, hata kama umekuja umekwazwa, leo utaviacha hapa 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 hapa. Leo utaviacha hapa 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 hapa. Kwenye nyumba ya Mungu lazima nipone. Kwenye nyumba ya Mungu lazima nifunguliwe. Kwenye nyumba ya Mungu ninachukua baraka. Kwenye nyumba ya Mungu lazima nipone. Nachukua baraka zangu kwenye nyumba ya Mungu lazima nipone. Kwenye nyumba ya Mungu napata amani, napata furaha, napata ushindi.
Nisikie vigelegele kwa Yesu. Wewe, wewe, wewe. Haleluya.
Nimekuja kuchukua uzima uliochukuliwa, nimekuja kuchukua baraka zilizoibiwa. Kwa sasa ni zamu yangu, zamu yangu. Kwa sasa ni zamu yangu, zamu yangu. Sina shaka nawe na imani nawe, nimeona umetenda kwa mwingine, sasa ni zamu yangu. Nimeona umefanya kwa mwingine, sasa ni zamu yangu. Kwenye ibada ya leo,
Oh, kwenye nyumba ya Mungu, kwenye nyumba ya Baba, kwenye nyumba ya Mungu, kwenye nyumba ya Baba, amani yangu naipata hapa, furaha yangu naipata hapa.
Nachukua baraka zangu kwenye nyumba ya Kwani wewe si mwanadamu hata useme uongo? Kwani wewe si mwanadamu hata useme uongo? Najua utatimiza. Kwenye nyumba ya Mungu lazima nipone, kwenye nyumba ya Mungu lazima nifunguliwe, kwenye nyumba ya Mungu ninachukua baraka, kwenye nyumba ya Mungu lazima nipone. Nachukua baraka zangu kwenye nyumba ya Mungu, lazima nipone. Kwenye nyumba ya Mungu tapata amani, tapata furaha, tapata ushindi.
Wote tuseme. Twende wote namna hiyo. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Hey, hey. Nyanyua mikono yako juu namna hiyo.
Sitoki bure.
Mungu akubariki sana mamangu. Asante.
Bwana asifiwe. Njoo mwanangu. Huyu kijana ni shahidi, mi simjui. Bwana asifiwe sana. Lakini nikiwa kwenye maombi nimezama, nikafungulia Praise Power, nikasikia wimbo. Anasema kwenye nyumba ya Mungu sitoki bure. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo hautatoka bure. Hautatoka bure. Hata wewe uliyesikia sauti ya Mungu ukakanyaga madhabahu hii, hautatoka bure.
Oh yes.
Hautatoka bure. Mafuta zaidi, kibali zaidi, neema zaidi.
Asante Yesu. Yes.
Kwa jina la Yesu pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Asante. Yes.
Imetendeka. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yeah. Asante Yesu.
Praise Power, Mungu awabariki sana. Praise Power wamejaa roho. Bwana asifiwe. Mimi waimbaji nawajua kupitia Praise Power, siwajui, lakini nasikiliza tu. Mimi niko kwenye maombi, nimezama, mtafuta Mungu. Sitoki bure. Nikasema kidogo, nikakatisha maombi kidogo, sitoki bure, nikaanza sitoki bure kwenye nyumba ya Bwana, sitoki bure. Bwana asifiwe. Nikachukua simu nikampigia sijui nani, sijui Jose, sijui nani, nikasema Stanley, huyo mwimbaji huyo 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 huyo, jamani anatoka wapi? Sasa mama, hebu nitafute. Ghafla nikasikia chirr, Jose anatuma namba. Bwana asifiwe sana. Praise Power wako rohoni, wanaweka nyimbo ambazo zina jumbe.
Na shida zitafunguliwa.
Kaa na matarajio, hautoki bure. Leo hautatoka bure. Tarajia neema juu ya neema juu yako. Bwana asifiwe sana. Karibu mtumishi wa